Yeye ana maamuzi yake, unamfuata hana serikali, unamfuata kwa lipi? Labda niliweke sawa na huko wengine wameniuliza uliza, mimi ningeondoka CCM ningeondoka Chadema kwa muda mrefu sana, lakini sikupenda kumwacha mzee na nimechangia kushauri kwa asilimia zaidi ya 100 kwamba mzee, huku tunakoruka haturuki, tunafanana nao, ni kama tunapoteza muda. Lakini namshukuru na nampongeza mzee, amekuwa msikivu, ni mzee anayezingatia ushauri, na yeye alipima, ni mtu mzima kwa kweli, akaona kuendelea na nani, ndio maana kanani. Kwa hiyo kwenda nani, tunaweza kushare. Unajua na siasa mna share fikra, mawazo yanayofanana, kwamba na imani kwamba Lowassa akisimamia hili, akisimamia hili, na ndio maana hata wananchi walituunga mkono milioni 6. Kwa hiyo inawezekana hata mawazo yangu yalikuwa, na nilisimama katika ukweli. Mimi sikusimama kama ni mnafiki, nikasema hili nalo liamini, nikasimamia kuona kwamba. Kwa hiyo hata huku sijamfuata mheshimiwa, mimi nimefuata kama nilivyosema sababu za msingi kwa jitihada za Mheshimiwa Rais, nimefuata kuungana katika kuleta maendeleo ya nchi. Mwisho sasa niombe radhi sana kwenye upande wa chama yako, inawezekana nimuombe radhi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, niombe radhi wana CCM, niombe radhi wenzangu watu wa Shinyanga, niombe radhi Kahama, ndugu, marafiki. Inaweza ikawa imewakwaza hapa na pale katika maamuzi yangu ya awali, lakini niseme tu kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hatuna sababu ya kutafuta mchawi, yale yamepita. Na nitamke rasmi sasa kwamba leo tarehe 6 mwezi wa 3 2019 natamka rasmi kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimerudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, na msahau kwao ni mtumwa. Kwa hiyo niseme kwamba nimerudi nyumbani, yaliyopita tugange yajayo. CCM oye!